Karibu.
Halo rafiki zangu, ni Ulavo hapa kutoka Tanzania na kuletea bonge la tutorial hii hapa. Leo nitakuwa nakuletea moja kwa moja tutorial ambayo itakuwa inahusu Adobe Premiere Pro. Hii tutorial itakuwa inahusika sana kwa wale watu ambao wanapenda kuweza kugawa screen yao katika sehemu mbili au zaidi, ambapo ukishaigawa upande mmoja unaonyesha kitu tofauti na upande mwingine unaonyesha kitu tofauti. Nifate upate kuangalia na kusoma maujuzi haya hapa kwa lugha ya Kiswahili. Moja kwa moja naenda kwa kuanza kufungua programu yangu ya Adobe Premiere Pro, Adobe Premiere Pro CC. Tunaanza new project. Unaweza ukaandika jina kama unataka, labda hapa niandike my wife Sophia, nampenda sana mke wangu na ndo maana napenda kulitumia jina hilo, kwa hiyo msije mkanimind. Oh, apite basi hiyo na lipikipiki lake. Poa, tayari tunaweza tukaendelea. Mwenye lipikipiki lake ameshapita. Baada ya kutupigia kelele ameshamaliza, amepita. Naenda moja kwa moja kuweza kuimport hapa moja kwa moja clip za kuweza kutumia katika programu yangu ya Adobe. Nimeziweka hapa katika usawa wa desktop, nazichukua moja kwa moja na kuzileta katika Adobe Premiere Pro na import. Nazibeba na kuzidondosha katika portion hii hapa. Hii portion hii hapa ndo ya project. Project zote ambazo unakuta unafanya katika Adobe Premiere Pro zinakaa hapa, lakini katika upande wa CC unakuta ipo na muonekano tofauti. Labda niweze kuonyesha muonekano wa CC unaweza ukawa uko vipi. Sawa, nitaweza kuletea kwenye introduction, lakini CC unakuta iko tofauti na hapa. Unakuta project yake inakaa hapa hivi, kuta project yake imepangiliwa maeneo ya hapa. Project ipo juu, hizi zingine ziko juu, ziko chini huko. Lakini mimi sijapenda hivyo, kwa hiyo sipendi kuitumia ikiwa katika hali hii. Napenda kutumia ikiwa katika hali hii hapa. Oh, nimepoteza window. Na tuje kwenye subiri hapa niangalie cha kuongeza caption. Kama utakuta umepoteza kitu chochote hapo juu, unaweza ukaja hapa hivi na ukatafuta kitu ambacho kimekupotea na unataka ukiongeze. Kuongeza Trump monitor, lakini sijaweza kuhitaji. Nataka niweke source monitor. Source monitor iwepo. Okay, tusipoteze muda sana. Tuje hapa niweke kwenye assembly. Assembly editing CC. CC ndo inakuta ina muonekano huu hapa. Ni Adobe After Effects CC. Lakini kwenye Adobe After Effects CS number 6 ndo muonekano wake waga uko huu hapa. Hizi trues unaweza ukazibeba hizi ukazileta hapa, zinatakiwa ziwe hapo maeneo ya hapa, zinatakiwa ziwe hapo. Wewe mwenyewe unaweza ukapangilia. Adobe Ina chaguzi nyingi sana unaweza ukazifanya. Hii metadata inatakiwa ije hapa juu, hii metadata. Alafu moja kwa moja tuende kwenye timeline. Nafungua timeline yangu, utaona video imeweza kuonekana hapa moja kwa moja. Lakini katika upande wa project na effect, hivi vyote inatakiwa vipande huku juu. Project na effect vyote vipande huku juu. Clip information, clip information hapa iwe hapa pembeni. Najaribu kuirudisha kwa usawa iliyokuwa hapa. Hivi vyote vije vifuate hii na hiki nacho kije kifuate hiki. Vyote vinatakiwa viwe sawa. Huu metadata waga situmii, naitoa, lakini hapa inatumika, hiyo hapa inatumika. Sawa, tunaweza tukaendelea. Nimesha import clip yangu ya huyu jamaa. Unaona huyu jamaa, ukijaribu kuangalia hapa inaleta raha. Ni project ambayo bado nipo nikiwa naitengeneza. Project hii hapa ni ya filamu inaitwa The Book, bonge la filamu, kitabu cha maajabu kutoka Otevo Film Production. Kama hutojali, jaribu kuitafuta hii filamu madukani, itakuwepo nadhani mwezi wa 3 itakuwepo dukani. Utaweza kuangalia vigongo ambavyo vimeweza kutengenezwa ndani humo. Na ikata ishia hapo, alafu moja kwa moja anachukua clip nyingine naleta naiweka maeneo ya juu, ila nataka irefuke iwe na usawa sawa na ile ya mwanzo. Nitaizoom, nitairefusha ili vilingane, alafu nikishamaliza kuweza kuharakisha muda na render in and out ili play haraka isinichukulie muda. Na play in and out. Na render in and out. Itachukua vidakika vichache, naona sio muda sana, tusubirie tu kidogo hapa, tunaondoka mapema iwezekanavyo. Tunaendelea. Kwa hiyo hii ni clip moja tofauti na hii ya chini ni clip moja tofauti, ambapo nikizima hii utaangalia hiyo ipo na yenyewe tuirende haraka ili ipate haya tayari ya render in and out. Itatuchukulia muda, itachukua vidakika vichache na tuokolea muda, dakika 8 hapo hapo tunaendelea. Kwa hiyo ukiangalia hii ipo na hii ipo, zote zimesharendwa, kwa hiyo zinatokolea muda. Unabonyeza Control S kusave kuweza ili kama endapo memory ya ukate basi uwe unajua isije kukuletea madhara. Lakini umeme wetu wa kibongo ndio hivyo tunavyojua, muda wote dakika 5 mbele chochote kinaweza kutokea. Haya, tuendelee. Nikishakuwa nimeziweka zipo katika muundo huu, napenda kuja kwenye title, nichukue new title, default title. Pia unaweza ukaipa jina labda A au kaacha.
Piga okay, tajiname yenyewe kama namba 1. Nachukua huu mstari na naupiga kutoka kona hadi kona. Nakuja hapa na upanua huu mstari upana wake. Alafu unaweza ukaufanyia manjonjo, unaweza ukaufanyia haya, unaweza ukaufanyia manjonjo mstari, unaweza ukapiga hata mistari miwili yenye muonekano tofauti tofauti. Ukaleta tena mwingine hapa katikati, ukaupanua kidogo, alafu ya ndani ukabadili rangi, maybe rangi ya kijani. Okay, ikawa hivyo. Alafu kishamaliza unapiga okay. Tayari kukija kwenye upande wa project yetu hapa, tayari title itakuwa imeletwa. Utakuja utazoom, kisha maliza kuzoom. Kwa muda napenda kurender in and out. So kama hasa kama mashine yako ni ndogo, kurender in and out na kusaidia kuweza kufanya vitu haraka haraka kuliko ambapo kama ukiwa unafanya project hujarender, inakuwa inakuchukulia kama muda kidogo. Ila kompyuta yangu sio ndogo kivile, kwa msije kasema labda kompyuta yake ni ndogo sana ndio maana narender. Naweza nikafanya, ila najaribu kufanya kile ambacho ni rahisi zaidi kwa ajili ya kuweza kusaidia, na sio kusaidia wewe labda mwenye kompyuta kubwa, kuwasaidia hata wale ambao kompyuta zao ni ndogo. Ila madini sio mbaguzi. Tunaendelea. Ikiwa imeshaenda, ninakuja nachukua katika hii layer ya tatu au track ya tatu, nakuja kwenye effect. Effect una scroll na scroll kwenye mouse yangu kuweza kutafuta effect ilipo. Nakuja natafuta kitu kinaitwa key matte. Matte, nitafute 4 point matte. Ngoja nichukue 4 point matte leo, sidhani kama itanizuru. Tayari unaona kinachotokea, unaona kinachotokea mwenyewe. Kwa hiyo hapa nataka nije nikunje hii ije mpaka eneo la chini hapo, kisha kuja eneo la chini hapo ninaruhusu hii. Tayari utaangalia screen yako imeshajigawa katika sehemu mbili zinazofanya kazi vyema kabisa. Tukio la huku linaendelea tofauti, hili na ile la huku linaendelea tofauti tofauti. Kuweza kuplay tukaona kipi kinachotokea vizuri na render in and out. Tumia dakika ngapi? 13. Sio mbaya. Wanasema nakutesa mimi, timiza sampo zako. Kama wanaponda sitajali baby. Yep, tayari ina play moja kwa moja. Unaangalia hapa kuna tukio tofauti linafanyika na hapa chini kuna tukio tofauti linafanyika. Endapo utakuwa na swali au kitu chochote cha ziada utakachohitaji, utaweza kunitaarifu kwa kuniandikia kwenye YouTube yangu, Comment au chochote au taarifa unaweza ukanitumia, au vile vile unaweza ukanitafuta kwenye simu namba 07, namba hizo kila siku nazitaja, hamna shida, 0715336903. Moja kwa moja utaongea na Ulavo Madini. Bas, bye.